Naam, moja kwa moja basi kwenye pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu tu kwa kiduchu niweze kuangazia maeneo ambayo niliweza kufika, mpendwa msikilizaji. Naam, nikaanzia katika eneo la Konje, Konje kwa kule Malindi. Konje Malindi, ambapo yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa alimchemkia mumewe akimtaka mweleze kwa nini ana marafiki wengi wanawake kuliko wanaume. Kina dada nao wanaamua. Sasa huyu anachemkia mume wake, anasema marafiki wako wengi wenye unaongea nao na nini ni wanadada na si wanaume. Si like poles repel and like poles attract. Anyway, is it so? Sijui. Ni genuine tu, mama na haki. Naam, dada huyo alichukua hatua hiyo baada ya kuchunguza na kubaini kuwa jamaa alikuwa akipigiwa simu nyingi na wanawake aliodai ni marafiki wake. Hivi majuzi alimuuliza mumewe angehisi vipi kama yeye kama mkewe angekuwa na marafiki wengi wanaume kuliko wanawake ambao wanampigia simu. By the way, hapa ina make sense, eh? Ina make sense. Waonaje? Yaani wenye wanampigia simu ikilia krrrr, ni mwanadada. Ilia tena baada ya muda kile krrrr, mwanadada mwingine. Akauliza, wewe wanadada ndio wanakupigia simu sana kuliko wanaume, kwani is it a reason for alarm? Wasemaje nawe? Waonaje? Ana sababu ya kuwa na maswali? Haya, yalifanyika eneo la wapi? Konje kule Malindi. Nikitoka kule Konje Malindi, nikafika eneo la Kungu. Kungu iko Machakos. Kungu Machakos, yasemekana kuna mama mmoja wa hapa aliamua kurudishia mumewe aliyetengana mahari aliyokuwa amelipa kwao ili kumzuia jamaa huyo asifaidike na mali yoyote kutoka kwa binti yao aliyeolewa na tajiri. Mama huyo alitengana na mumewe miaka 7 iliyopita na akaachiwa watoto wawili wa kike. Kitinda mimba alipata mchumba na wakaamua kuoana. Mchumba akapanga kulipa mahari kwa babake, lakini mama alivuruga mambo. Mama aliona, ai, huyu mzee nimelea tu peke yangu. Mzee alilipa mahari kwetu sijini kidogo tu. Ndio huyu sasa msichana wangu nimeng'ang'ana naye kumlea, amekuwa mtu mzima, ndio anataka kuolewa. Alafu mzee nimemsomesha. Mzee anataka afaidike. Kijana akasema anataka kupeleka kwa mzee. Mama akasema hapana. Mama akaamua kutafuta pesa, akarudisha mahari ya mzee. Arudisha mahari ya mzee, ndio angalau mahari ya msichana wake yeye afaidike peke yake. Sijui mzee asipate kitu. Kunaenda hivyo kweli? Haya, baba aliamua ni wapi? Kungu, eneo la Machakos. Naam. Niruhusu nimalizie katika eneo la Nzambani Kitui. Nzambani Kitui kuna jamaa mmoja wa hapa Kalameni mmoja. Kalameni alikiona cha mtemakuni alipotwangwa na mkewe kwa kuvuta sigara akishika mtoto wao mchanga. Yaani, kuna watu hawana aibu. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa ameshika mtoto aliyopata hamu ya kuvuta fegi na akaiwasha. Mama aliposikia mtoto akikohoa alitoka nje ya nyumba na kumpata mumewe akiwa amewasha sigara yake. Yaani, umebeba mtoto mdogo hata huna aibu. Ni kama mzee, kuna uwezekano alisahau, maana kiu ilikuja na akasahau, akawasha sigara, anavuta tu. Akivuta hivi mtoto akaanza kukohoa, anakohoa na mzee anaendelea kuvuta. Really? Nakwambia alijua hajui. Huyu mzee alijua hajui. Mama aliyemwamulia. Surely hata umind kuhusu mtoto wako, hata kama si wengine. Kama tu Wizara ya Afya imesema kwamba wale ambao wanavuta sigara wametengewa mahali ya kuvutia sigara wasiathiri wengine. Hiyo ni Wizara ya Afya. Na wewe sasa unaamua kuvuta si kuathiri wengine, kuathiri mtoto wako mdogo ambaye basi mapafu hayajakuwa vizuri na kadhalika, alafu ndio unavutia sigara hapo. Surely. Tabia gani hii? Anyway, mama alimjuza akajua hajui. Naam, na hiyo pia ni tabia chwara, au sio? Yalifanyika wapi? Nzambani Kitui. Ni katika pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi, au sio? Naam, make sure umesubscribe pale, make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Kwa hivyo narudia tena, make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, kuna alama ya kengele pale, just click. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, and God bless you. Kwa hivyo weka comment yako pale, subscribe na Mungu akutende wema. Na nijuze pia comment yako, nijuze lipi limekubamba zaidi. Huyu mwanamke alikuwa na haki kukasirika kwamba mumewe ana marafiki wengi wa kike kuliko wa kiume?
Is it reason for alarm na kadhalika. Kwa hivyo lipi kwa maoni yako yepi? Semezana nami. God bless you. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Bye bye. I love you all.